Tuvunje mbavu sasa. Ni kwamba katika vimbwanga vya wiki hii leo, jina Ol Kalou la mtatiza mbunge wa viti maalum Sabina Chege. Padri mmoja huko magharibi mwa Kenya naye amewataka wazazi kujiepusha na majina ya kienyeji kwa watoto wao. Je, jina Wamunyinyi ni jina bovu? Kama hilo halijatosha, basi tunakukumbusha alivyosema Profesa Kindiki kuhusu Ol Kalou. Na mwisho kabisa, Gachagua amepata mfuasi sugu kutoka Emurua Dikirr. Mhariri Paul Nabiswa anakuvunjia kabati.
Ngoma yetu ya vimbwanga inaanzia Ol Kalou. Semeni Ol Kalou.
Kwa hivyo msitishie wanakarau, kwa sababu pia wanakarau ni wa Kenya.
Unanipoteza mami Sabina.
Wanakarau, wanakarau, wanakarau.
Ama ni hawa? Mafande wamekusikia, labda IEBC.
Tunataka kufanya declaration ya Ol Kalou, tuambie watu wa IEBC wacheni upuzi.
Safi mheshimiwa, ila nikukumbushe tu Profesa Kindiki alikuwa kajigamba awali.
Huko by election inakuja Ol Kalou Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua, tutamnyorosha, atamnyorosha mbaya sana, mbaya mbaya. Hapo ndio hapo ni heshima itapatikana.
Kisha kuna mfuasi sugu wa Riggy G kutoka Dikirr.
Mheshimiwa Rigathi, karibu huko Dikirr. Kuja tuongee na watu wako huko Emurua Dikirr. Sisi hatukusoma kwa sababu alinyanyasa sisi, sisi tuko kwa shida. Umesikia? Mang'ombe ya Ang'ata anaenda huko, hapana mtu kwa pwata, lakini kukuja kwa huko anafuata na risasi.
Kwingineko, marasta walikuwa mahakamani kutaka bangi ihalalishwa, lakini mahakama ikawaambia wazime hiyo kitu.
Si ni wa Rastafari.
Kabisa.
Si hatuna ubaya juu.
Hata noma hatuna.
Weed tunaitumia hii holy weed, wisdom weed. Tunaitumia as a sacrament yetu, si wa Rastafari.
Ala.
Mbona watu wakubali pombe? Mbona wakubali sigara? Vitu zenye wamewekea cancer, tar, dark substance, nicotine. Alafu watukataze weed ambayo tunatumia as a sacrament yetu.
Haya basi, tuingie kwa majina. Padri Moses Okona yuasemaje?
Na kuna watu wanazaa watoto wanaita majina ya watu wajinga wajinga kama Tyson ama Brayo. Najua Brayo anajulikana tu kama ni mkatiaji 24/7.
Waitwaje sasa padri?
Sasa itako watoto majina mazuri kama Emmanuel, God with us. Wanaita tu watoto majina ya kienyeji kienyeji, wa Munyinyi, sijui wa Munyoro.
Alafu anawaambia walimu wakuu msio wachoyo.
Na hata ukikuja misa kwa shule hawakupei stipend. Nasikia naanza kuambia father, tutaona. Ulisikia nilikuja na maji?
Na umekuja kwa ubaya isei.
Misa ikikuwa kwa shule huko kwa ofisi. Unangojea kuambia father, father kuja tukunywe chai. Ulisikia kwa parokia kuna chai? Kaa kwa kanisa tukuhubirie. So that ukienda kwa darasa unasema mnasikia vile father alisema. Lakini mna kiherehere kingine mbaya sana. Tunakuja tunafunza watoto, halafu mnasema si vitu tumewaambia kila siku. Kama mliwaambia, mliwaambia kama father.
Turejee kwa mama wa Dikirr atuvunjie kabati.
Tumeamua kukula tiara, kuja mtu akuje, sisi tutatembea na tente na maji. Akipigwa na nini na tiara tuta hey. Bwana Rigathi, tunapenda wewe kabisa.
Na Waruto ni kina nani?
Mimi ni kiongozi wa vuguvugu la Youth for Ruto 2027. Manake tulikuwa na YK92, sasa tumaanisha Youth for Ruto 2027.
Sawa ndugu Gazemba, maliza kazi.
Daktari William Samoei Ruto, we are here as Youth for Ruto 2027, tamu ni mbili. Wakitusumbua ni tatu. Wakileta ujinga long term.
Tufungie hapo, tuwe pamoja wiki ijayo. Paul Nabiswa, NTV.
Kamera.
Pachangwa na raha kwa sababu sasa tunajitosa ndani ya vimbwanga.
Na katika vimbwanga vya wiki hii ni kwamba mbunge Babu Owino anasema hesabu za kura za urais zitatangazwa wakiwa Ikuluni.
Kunani?
Je, ana ubavu?
Na kwingineko, spika wa zamani Justin Muturi anasema kuwa ikiwa si yeye atapeperusha bendera ya muungano wa upinzani, basi turufu yake amemwekea Kalonzo Musyoka.
Na mwisho kabisa kuna hii pambio ya seneta wa Nyandarua John Methu.
Ya Kamau.
Paul Nabiswa anashuka akigonga ngoma ya vimbwanga.
Anatufungulia vimbwanga Nabii William Ruto kwa wimbo wa ibada yasije tupata mashaka. Kisha tuingie Kisii. Jeshi la Linda Mwananchi lilikuwa huko na linasema nafasi ya Ikulu watailinda.
2027 hatutangoja kura zihesabiwe. 2027 tukishapiga kura tutaenda State House. Tutangoja kura itangazwe huko. Tutangoja kura itangazwe State House. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno?
Du, namna za ovyo aisee. Basi tushuke Bungoma. Sifuna alifika na kutifua vumbi, ila tuanze taratibu. Komando George Natembeya yuasemaje?
Na mambo ya kuitiwa kiti, atuwe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo.
Na Wetangula mwenyewe akiulizwa yuasemaje vile?
Mungu ni nani? Mungu ndiye anajua kuchagua viongozi.
Endelea Askofu Weta.
Mungu hachoki, Mungu hasahau.
Ila rafiki yako Duale hana imani na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Mimi namwambia Uhuru, rafiki yangu, wacha wivu, wacha wivu. Ile kazi ulishindwa, ile kazi ulishindwa ndio William Ruto ameifanya kwa miaka 4.
Tunashukuru sana.
Hii vuta nikuvute pia imo katika kambi ya muungano wa upinzani. Justin Muturi ana mgombea wake, lakini Karua anasema atulize majembe.
Hatujafika hapo kusema ni nani na hatuwezi fika mwaka huu. Kuna haraka. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate tarehe 14 mwezi wa 10 22, uchaguzi ukiwa December 27. Ilikuwa kati ya kutangazwa na uchaguzi miezi 2 na siku 13. Nyinyi msikimbize sisi ati tutangaze mtu saa hii.
Tuacheni hii mambo ya oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani.
Hatujafanya the rules, the structures for announcing. So if anybody is saying they are announcing, it is not for the united opposition, it's for them only.
Turejee mazishini Bungoma. Seneta Sifuna alimpa kisomo tajiri wa imani Didmus Barasa.
Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma wanakupatia mia mia, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga.
Watu watarajie nini sasa?
Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu.
Kama mnakuja kunipiga basi niwache microphone niende nyumbani, ama maana gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
Kitu gani kitatutenga na huyu kama wetu?
Kitu gani kitatutenga na huyu kama wetu?
Ni pesa.
Hapana kabisa.
Ni mushere.
Haya basi, Seneta Yohana Methu, tumalizie kwa pambio ya Ol Kalou kwa hisani ya DCP.
Ni kodoro. Ni mugithi. Ni tugasi.
Paul Biswa, NTV.
Ni Kasongo.